Next. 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 Sukari hapa. Wanakitaa, inawezekana unatamani kufanya kitu ambacho nimekifanya hapa, yani kwamba ikitokea uko busy labda simu yako unaiamuru ifanye kitu fulani bila wewe mwenyewe kufanya. Sasa leo mwanakitaa, nataka nikuonyeshe namna ambayo utaweza kuseti simu yako ifanye kitu bila wewe kufanya. Yani wewe utaamuru tu kwa sauti na yenyewe itaweza kufanya. Utafanyaje? Nifuate. Ni rahisi sana mwanakitaa, utaingia kwenye settings. Baada ya hapo mwanakitaa, tafuta kitu kinachoitwa accessibility. Baada ya hapo mwanakitaa, tafuta kitu kinachoitwa voice control, hii hapa. Baada ya hapo turn on, alafu njoo hapo walipokuambia commands. Ukifika hapo mwanakitaa, nenda walipokuambia custom. Baada ya hapo mwanakitaa, utakuja option ya mwisho kabisa hapa na utataja neno ambalo unataka iwe inafanya simu yako. Mimi nitaenda hapa create new command na nitasema next. Next. Baada ya hapo nakuja hapa kwenye action. Baada hapo nakuja run custom gesture hii hapa. Baada hapo nafanya action ambayo nataka simu yangu hiyo inafanya baada ya kuiambia next. Kwa hata unaweza ukasema neno hata jingine. Mimi kwa sababu nimesema next, nataka nikisema next simu yangu ipandishe screen juu, yani kama hivi. Baada hapo nakuja hapo save, narudi nyuma pia na save next, tayari imesha save hapo. Nikija hapa kwenye application kama hii, nikisema next, simu yangu inakuwa inapandisha hivyo next. Umeipenda eh? Ndio mwanakitaa, hii hapa huwa inanisaidia hata mimi nikiwa na drive naweza nikaicontrol simu yangu kwa sauti. Na sio next tu, unaweza ukasema kitu chochote na simu yako ikawa inafanya. Kwa mfano ukitaka hiyo inakusaidia kupiga picha au ingie kwenye kamera, unaweza ukasema chochote na ukaenda pale kwenye action uka iset. Naamini hapo mwanakitaa itakusaidia sana, na kama itakusaidia usisahau kushare na mshikaji wako, kusave post hii na kufollow for more tips.